Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Hii ni huduma ya ufunuo wa imani, na ninayekusomea somo hili ni mimi Paul Mtunda kutoka huduma ya ufunuo wa imani. Kristo ameikamilisha Torati. Torati imekamilika kupitia Yesu Kristo. Jiunge na huduma hii ya ufunuo wa imani kwa kufuata mitandao zetu za kijamii kama Facebook, Instagram na hapa hapa YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Naamini umebarikiwa. Torati imekamilika kupitia Yesu Kristo. Soma kwa makini. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Ufafanuzi wa kiundani. Ukisoma Biblia ya TKU, Warumi hiyo hiyo 10 mstari wa 4, maandiko yanasema sheria ilifikia mwisho wake wakati Kristo alipoikamilisha kusudi lake. Sasa kila mtu anayeiweka imani yake kwake anahesabiwa haki mbele za Mungu. Lakini pia ukisoma kupitia Biblia ya Amplified hiyo hiyo Warumi 10 mstari wa 4, maandiko yanasema kwa maana Kristo ndio mwisho wa Torati au kikomo ambacho inakoma kuwa nacho, kwa maana sheria huongoza kwake yeye aliye utimilifu wa mifano yake, na ndani yake kusudi lililokusudiwa kutimiza linatimizwa, yaani kusudi la sheria linatimizwa ndani yake, kama njia ya haki au uhusiano sahihi na Mungu kwa kila mtu anayemtumaini na kushikamana naye na kumtegemea. Hiyo ni Biblia Amplified. Warumi hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 4, ufafanuzi wa undani zaidi unaisoma kupitia Biblia ya New Living Translation NLT, Warumi 10 mstari wa 4. Kwa maana Kristo amekwisha kutimiza kusudi ambalo kwalo Torati ilitolewa. Kwa hiyo wote wanaomwamini wanafanywa kuwa waadilifu mbele za Mungu. Version ya Kiingereza, Romans chapter 10 verse 4. For Christ has already accomplished the purpose for which the law was given. As a result, all who believe in him are made right with God. For Christ has already accomplished the purpose of which the law was given. As a result, all who believe in him are made right with God. Hiyo ni New Living Translation. Mwamini anahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio kwa matendo ya sheria. Ndio maana ukisoma Waibrania 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Hata hivyo, anayemwamini Kristo ana haki kupitia Kristo Yesu aliyeko ndani yake. Aliyezaliwa upya hawezi kuwa mwadilifu mbele za Mungu kupitia matendo ya zamani au ya kale, kama vile kunyunyiza au kujifunika damu ya Yesu, kufanya maombi ya ukombozi, kukomboa ardhi na kadhalika, kufanya maombi ya kuondoa mikosi, laana na kadhalika, kujiungamanisha na madhabahu kwa maombi, kuambatanisha maombi na sadaka, kuvunja madhabahu za ukoo, kufanya maombi ya kumwangamiza adui, kufunga na kuomba ili kumkaribia Mungu ingali au wakati anaishi ndani yako, sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sadaka ya madhabahu, malimbuko, kutoa fungu la kumi au zaka. Aliyezaliwa mara ya pili anakuwa mwadilifu mbele za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, sio kupitia matendo hayo ya sheria. Amina. Umebarikiwa na nakutakia siku njema. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Like, comment na share video hii kwa marafiki. Uwe na wakati mwema.